Nabii Yusuf alayhi salam, wakati ndugu zake walipomfanyia wivu na wakamwonea hasad, wakamfanyia hasad, wakamchukua kwa baba yao kutaka kwenda kutembea na yeye, wakaenda wakamtia katika kisima. Mwenyezi Mungu akamchagua, kukaja msafara kwa kisa ambacho ni maarufu. Msafara ule ukapata yule kijana yuko ndani ya kisima, ukampeleka mpaka Masri, akaenda akauzwa ni mtumwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humchunga chunga mja wake, akampeleka katika kheri aliyomwandalia. Na saa nyingine kheri hutoka katika tumbo la shari, sio? Kheri hutoka katika tumbo la shari, kama vile shari saa nyingine hutoka katika tumbo la kheri. Akawa ni azizu Misra, mfalme, waziri mkuu katika wizara ya ardhi ya kilimo. Ij'alni ala khazaini al-ardi fa inni hafidhun alim. Nabii Yusuf alayhi salam, umri ulipokuwa umesonga baada ya muda mrefu na kisa kirefu na maisha mpaka kuwatoa wazazi wake sehemu za Filistini kuwaleta Masri, akafariki Nabii Yusuf alayhi salam. Na alitoa wasia, nikifa mukanizike kwa wazazi wangu Filistini, kwa babu yangu Ibrahim na kwa ammi yangu Ismail na kwa babu yangu Ishaq, kwa sababu yeye ni Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Wasia kama ule usitekelezwe. Akazikwa katika nahari Nil, katika mto wa Nil. Nabii Musa alayhi salam, baada ya muda mrefu alipotumilizwa kwa Firaun, akaenda akamfanyia da'wa Firaun, na kukatokea yaliyotokea, ikawa lazima Nabii Musa akimbie na wana wa Israel, Banu Israel, wavuke nao bahari. Mara katika kutembea tembea kukimbia Firaun, wakapotea njia. Kashangaa mno, vipi imekuwaje kuwaje sisi mpaka tukapotea njia? Vipi tumepotea njia sisi? Kukawa kuna mwanamke pale kinyanya kimesonga katika umri, akamwambia hebu tuelekeze njia. Huyu nyanya kabla ya kuelekeza njia, kukawa kuzungumzwa kwamba hii kupotea njia sisi pengine ni ule wasia wa Nabii Yusuf hatujautekeleza sisi. Nabii Yusuf bado tumemzika hapa, na ilikuwa ataka kuzikwa kule. Yule mwanamke akaulizwa na Nabii Musa, walijua kaburi la Yusuf lilipo? Akamwambia nalijua, lakini kwa sharti. Sharti yenyewe, nataka niwe na wewe peponi, ama uniombe Mungu nirudi mwili wangu uwe katika umri kama wako wewe, ili nikiondoka duniani niondoke na wewe, niende peponi na wewe. Nabii Musa alayhi salam si katika mikono yake hayo, akaomba Mungu, Mungu akamtakabalia, mwambie sawa. Akamuonesha kaburi la Nabii Yusuf liko pale bavuni mwa mto wa Nile. Wakaenda wakalichimba, wakavuka nao ile bahari alioambiwa Nabii Musa aipige fimbo. Wasema walipomtoa akawa yuko vile vile, utafikiri ni mwanzo leo kuzikwa, yani amezikwa sasa hivi. Na baina ya Nabii Musa alayhi salam na Nabii Yusuf ni muda mrefu sana.